J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. It's another time, karibu sana kwenye zile stori za michezo, sport info ambazo zinakuwa zimetrendi kwenye mitandao ya kijamii, na pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, TikTok na Facebook. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, na inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Hapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Sasa hivi tunafahamu tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Story ni nyingi sana kuhusu vilabu vyetu hapa nyumbani vikitaka kupata saini za wachezaji ambao watawavusha kwenye malengo yao msimu unaokuja, na vikiachana na baadhi ya wachezaji ambao wamewavusha kwenye malengo, lakini wengine pia walifeli katika malengo ambayo walijiwekea, mikono ya kwaheri, kauli ya thank you ikiwa imetawala. Sasa kuna tetesi kuhusiana na mshambuliaji Simon Msuva ameziingiza vitani klabu tatu kubwa, Simba, Yanga, Azam, kuwania saini yake baada ya kumaliza mkataba na timu ya Al Qadsiah FC ya Saudi Arabia, na sasa vigogo wao wanataka kuuana. Msuva alikuja nchini kujiunga kuitumikia timu ya taifa baada ya Stars iliyocheza mechi ya kuwania tiketi ya African au tiketi ya fainali za Afrika 2023. Alinukuliwa katika mahojiano juzi akisema kwamba anaweza kucheza tena hapa japo ana ofa nyingi nje, ila ushawishi wa fedha unaweza kumpelekea kokote akaenda kukiwasha. Na hapa nchini bado Msuva ataangukia kwa vigogo hao watatu, na pengine Singida Fountain Gate zilizo na misuli ya fedha, kama wataweza kuweka fedha mezani, basi yeye kokote anaweza kwenda kutua na kukinukisha kutokana na ubora wa vikosi vyao tu, yeye anaweza kufikia mafanikio, lakini akaipa pia timu mafanikio. Kwa upande wa Simba, kama itaingia vitani kumshawishi Msuva, inaweza ikalamba dume kutokana na ubora wa mshambuliaji huyo. Alishikilia nafasi ya tatu tunafahamu kwa mabao ndani ya Stars akiwa na mabao 21, nyuma Mrisho Ngassa aliyeongoza kwa mabao mpaka sasa, amefungia Stars mabao 25 kwa muda wote, na nahodha Mbwana Samatta ambaye mwenye mabao 22, kwani anamudu kutumika kama winga au mshambuliaji wa kati. Msuva ambaye awali alikuwa anawika sana chini ya Yanga na ana kasi moja ya ajabu sana. Kwa falsafa Robertinho inaonyesha wazi kabisa kama atapata saini ya mshambuliaji huyu Simon Msuva, basi anaweza kwenda kutumika kama winga au mshambuliaji wa kati. Misuli pekee ambayo Simba inatakiwa kutumia ni kujipanga kwenye swala la fedha ya kutosha ili kumpa mshambuliaji huyo ili abadili mawazo ya kurudi majuu. Kocha Robertinho, na tuna imani kama atapelekewa jina la Msuva mezani, hataweza kutumia zaidi ya nusu saa kulipitisha kutokana na ubora wake ambao tumeuona huko nyuma. Lakini kitu kikubwa ni kuhusiana na Simon Msuva, kama atakuwa kwenye kikosi cha Simba, basi kuna yale malengo ambayo Simba kwa falsafa ya kocha Robertinho, kama nilivyokuambia, mwenye mpira Samba Roketo, anaweza kuwasaidia pakubwa sana. Lakini akiwa chini ya kocha aliyetimka Yanga, pia kwa upande wa Yanga walishai kuweka saini yake. Nakumbuka Msuva alikuwa anataka saini kabla ya kutimka kwenda Difaa Al Jadida, tunatambua alitokea Yanga, lakini baadaye Yanga ilitaka kumrudisha Gharib Said Mohamed kupitia dirisha la usajili. Aliweka dau kufuru ili kumrejesha Msuva kutoka kule Saudi Arabia na kurudi aje acheze tena Yanga. Msuva ambaye amefungua Al Qadsiah mabao 8 msimu uliomalizika, akiibuka mfungaji bora wa timu yake, hawezi kukosa nafasi ya kuanza katika kikosi cha Yanga, wakati huu pia klabu yao ikisaka mshambuliaji mwenye kasi zaidi. Yanga wanapambana kutafuta saini ya Makabi Lilepo na kazi kubwa inaonekana kwenye mshahara wake, lakini endapo mabosi wao au mabosi hao kama watapiga hesabu ndefu na kumgeukia Msuva ambaye anatajwa kuwa na mashabiki wao kumwekea dau kubwa, yani mashabiki wanamtaka Msuva kwa ajili ya mshahara mzuri, anaweza kuinasa saini yake na kuachana na Makabi Lilepo. Kama Yanga ikimpata Msuva ambaye alikuwa mfungaji bora misimu miwili tofauti, yani 2014, 2015, 2016, 2017 na kufunga mabao 17 na 14, itakuwa na uhakika wa kuwa na star kwenye timu hiyo, kwa kuwa atakuwa anapewa muda kwenye kucheza kwenye ligi kuu kutokana na ubora wake na mazingira tayari anayofahamu ya ligi kuu na ameshacheza ligi kuu, so haitakuwa ngumu kuingia kwenye kikosi. Wakati anaondoka Msuva alikuwa akitumika kama winga, alionekana kuziba pengo la Mrisho Ngassa aliyekuwa akitimkia kipindi hiko kwenda Afrika Kusini tangu alipoondoka kwenda Morocco kukipiga na Difaa Al Jadida na baadaye Wydad Casablanca kabla ya kuingia nao mgogoro wa kwenda Saudi Arabia haujapatikana kwa kuziba mashimo yake licha ya kuletwa mastaa kadhaa kama Tuisila Kisinda na Jesus Moloko. Lakini pia kwa upande tunafahamu Azam, kama unakumbuka, Msuva amewahi kupikwa pale Azam Complex Chamazi na matajiri wa timu hiyo kabla ya kutimka kwenda kucheza Moro United na baadaye kutua Yanga 2012. Lakini hesabu zao pia hazitakosea kutua kwa mshambuliaji huyo. Azam bado haina mtu wa uhakika kwenye safu yao ya ushambuliaji na wakitegemea zaidi Prince Dube, Mkongomani Idris Mbombo pekee ambaye bado amekuwa hawana uwezo wa mwendelezo au consistency kwenye kikosi hicho. Msuva hana mtu ambaye atamnyima namba ya kuanza katika kikosi cha kwanza ndani ya Azam FC kutokana na ubora wake na kasi alionayo. Huyu akisaidiana na Faisal Salum basi kila kitu kinaweza kuwa sawa na hata kuwavusha hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Ikumbukwe sasa Azam imekuwa ikiacha wachezaji kadhaa ikiwa na mikakati ya kuijenga timu upya, hivyo ingizo la Msuva linaweza kuibeba kwa kutumia eneo lolote lile la mbele. Yaani Msuva akamtumia eneo lolote la mbele kutokana na nyota huyo anatumika kama winga wa upande mbili tofauti tofauti na mshambuliaji wa kati pia. Singida Stars au Singida Big Stars au sasa hivi Singida tunasema Fountain Gate FC, Singida Fountain Gate FC ambayo kwa sasa imebadili jina kama hivyo ambavyo nimekuambia. Pia mshambuliaji Simon Msuva ana nafasi kutokana na uwezo wake, lakini pia nao wana nafasi ya kumsajili kutokana na uchumi, lakini pia wako katika michuano ya kimataifa. Deus Kaseke alijaribu kuivaa viatu vya Msuva ndani ya Yanga, hajaonyesha makali kikosini hapo, sawa na Francis Kazadi na Bright Ajay walioongezwa dirisha dogo hapo kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Bahati nzuri ni kwamba kocha Hans Pluijm amewahi kumnoa Msuva na kumfanya awe mkali zaidi. Kabla ya kwenda Morocco, Msuva alishapitia chini ya kocha huyo. Sasa kama leo hii wakipata nafasi ya kuwa na Msuva, basi itakuwa rahisi sana kwa mwalimu Hans Pluijm kuweza kumtumia Simon Msuva kwenye kikosi chake cha Singida Big Stars na kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa. Na hapo nimekusogezea vilabu vile ambavyo vinaweza kumtumia Simon Msuva kutokana na misuli yao kifedha. Wakiweka pesa anaweza kuwavusha kwenye malengo ambayo wao wanatarajia. Na tukiangalia baadhi ya vilabu vinaenda kushiriki kombe la shirikisho, vingine vinataka klabu bingwa Afrika, Simba, Yanga, Azam na Singida Big Stars. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Simon Msuva? Kwa unavyomuona wewe kwenye ligi yetu ya Bongo, Msuva ana nafasi ya kurudi kucheza kutokana na ofa ambazo nje anazipata na vilabu vyetu kwa uchumi wa fedha ambapo vimefikia, anaweza karudia Bongo au akaondoka kwenda kucheza bado ughaibuni. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo @JRMtitaTV, na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Wafuate kwenye Instagram kama @SullivanProvostSchools. Wafuate pia kupitia website kama www.sullivanprovostschools.ac.tz. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.